Stori kubwa hivi sasa kwenye upande wa michezo, yaani football, ni ya mashabiki wa klabu ya Al Ahly kuchechemaa wakidai viongozi wa timu hiyo waliuza mechi dhidi ya AS Far Rabat. Sasa nini kimetokea baada ya mashabiki hao kugeuka mbogo kwa viongozi wa klabu hiyo kubwa Afrika? Na je, ni kipi hasa kimefanya mpaka wahisi timu yao imeuza mechi? Sasa kujua yote, baki na mimi mpaka mwisho. Mimi ni Chega Lastborn na hii ni chaneli ya kupendwa kabisa Mseto Media. Kikubwa cha kufanya ili usiopitwa na taarifa zetu, hakikisha umebonyeza maneno mekundu subscribe, kisha alama ya kengele. Februari 15, 2026, klabu ya Al Ahly toka kule Cairo nchini Misri ilikuwa ikikipiga katika uwanja wa nyumbani dhidi ya timu ya AS Far Rabat toka kule Morocco, ambapo kwa mechi hii timu ya AS FAR ilikuwa inatafuta draw au kushinda ili iweze vuka kuingia hatua ya robo fainali ya CAF Championship, kwani kwenye kundi lao, kundi B, wao walikuwa na pointi 8 huku Al Ahly yeye alikuwa tayari kashavuka akiwa na pointi 10. Lakini kwenye kundi hilo B lenye timu 4, mchezo mwingine mgumu ulikuwa unapigwa Tanzania kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la Amani, klabu ya Yanga Afrika wakiwa nyumbani dhidi ya timu ya JS Kabylie toka kule Algeria, ambapo kwa upande huu na kwa mahesabu ya kalkuleta Yanga walihitaji kushinda zaidi ya mabao mawili, alafu waombe AS Far Rabat wafungwe na Al Ahly ili wao waweze kupita na kufuzu robo fainali, kwani Yanga walikuwa na pointi 5. Wangeshinda zaidi ya goli 2 wangefikisha pointi 8 na kulingana na AS Far Rabat, lakini wao wangepita kwa uwiano wa magoli, kitu kilichostajabisha wengi sasa hapa na kuumiza zaidi mashabiki wa Yanga ni kwamba timu yao ilipigana jasho kumwagika na damu kuchuruzika, wakapata ushindi wakishindwa goli 3-0 dhidi ya JS Kabylie na Yanga kufikisha pointi 8. Lakini kilichoambia stopo hamwendi popote ni matokeo kati ya Al Ahly na AS Far Rabat ambao wao walitoa suluhu ya bila kufungana na kugawana pointi moja moja. Hivyo Al Ahly akaongoza kundi kwa pointi 11, AS FAR akafata wa pili kwa pointi 9, Yanga watatu kwa pointi 8 na JS Kabylie akabaki akiburuza mkia kwa pointi 3. Kwa maana hiyo, katika kundi B wakapita kwenda robo fainali Al Ahly na AS Far Rabat. Lakini baada ya mechi ya Al Ahly, utata mkubwa ulizibuka kwa mashabiki wa klabu hiyo kubwa Afrika. Kwanza walianza kwa kugoma kutoka uwanjani wakirusha makopo, lakini baadaye wakatoka wakiwa wanaongozana kwa mistari wakiimba wakisema uongozi wa Al Ahly uliuza mechi ili watoe draw kuwasaidia AS Far Rabat na kupita kwenda robo fainali, kwani wamedai mechi ile kwanza walipangwa wachezaji ambao sio wa kimkakati wa kutaka magoli. Pili, hata waliopangwa walicheza chini ya kiwango cha kawaida wakionyesha kuitaka suluhu. Lakini tatu, hata walipofika kwenye goli na kuwa na nafasi ya kufunga walikuwa wanampigia kipa moja kwa moja. Mashabiki hao hawakuishia kulalamika wakiwa nje ya uwanja tu, wakapiga kelele, lakini pia walivaa peji rasmi ya klabu hiyo kubwa wakitoa malalamiko yao hayo. Na kubwa zaidi, walidai zipo picha zimesambaa zikimwonyesha rais wa Al Ahly Mohamed El Khatib akifanya mazungumzo na rais wa AS Far Rabat Mohamed Harak, kitu ambacho kinazidi kuaminisha wengi kuwa huenda Waarabu hawa walikubaliana kutoa suluhu ili kujipitisha wao wote. Na hapa ndo ile kauli inayosema ndege wafananao huruka pamoja. Lakini kwa upande wa Yanga, wao wanaishi na kauli mtegemea cha ndugu ufa maskini, kwani wao walifanya kila kitu, wakacheza mpaka mpira wa mwaka wa mbele, wakashinda kwa kishindo 3-0, lakini safari yao ikaishia papo hapo. Hii ndo stori na taarifa kubwa sasa hivi kwenye upande wa soka.
Hasa kule kwa Al Ahly. Je, wewe mtazamaji wangu na lipi la kusema? Tafadhali drop your comment hapa chini na sisi tutaisoma. Once again, mimi naitwa Chaga Lastborn na ni channel ya kupendwa kabisa Mseto Media. Let us meet next time yo.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.